E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na hii wanasema ni vita ya chini kwa chini, vita vuguvugu, vita isiyokuwa ya moto. Ni kati ya Baba Levo na Zuchu. Kwa hiki ambacho Baba Levo amekifanya, watu wengi wametafasiri hivyo kwamba inawezekana kuna vita ambayo inaendelea chini kwa chini kati ya Baba Levo na Zuchu, na ni kuhusiana na Dogo Paten. Dogo ambaye kwa sasa mjini kaingia rasmi kwa sababu ya kushikwa mkono na Zuchu, ambapo Zuchu alikubali kufanya naye kolabo ya wimbo wa Afande, na wimbo mpaka sasa hivi tunavyozungumza YouTube huko unafanya vizuri kweli kweli, takribani views 160,000 na kuelekea 60,000 ndani hata ya siku moja haijafika. Kwa hivyo wimbo umetembea. Sasa Baba Levo yeye design kama hamuelewi huyu dogo. Unaona bwana, yani licha ya Zuchu kuona kipaji kwa huyu dogo na watu wengi by the way kukubali kuwa dogo na kipaji, lakini kwa upande wa Baba Levo ni kama yeye hajamuelewa huyu dogo, ambako Baba Levo ameposti interview ya huyu dogo alipokuwa akifanya pale Wasafi na akapata nafasi ya kuimba pale. Aliimba singeli fulani hivi ambayo watu wengi walitokea kupenda jinsi ambavyo dogo alikuwa akicheza na biti, maneno ambayo alikuwa akiyaimba mle ndani, na alichanganya by the way mistari tofauti tofauti za nyimbo mbalimbali, na kiukweli wimbo ulibamba kweli kweli. Na mpaka sasa hivi hata ukipita kwenye YouTube huko Dogo Paten interview yake pale Wasafi utakuta kipande hicho cha alipokuwa akiimba kiukweli kimetembea sana. Unaona bwana, kimetembea, views ni wengi. Kwa hivyo manake dogo watu walikubali kipaji chake. Sasa Baba Levo ameposti video ya huyu dogo alikuwa akiimba hapa.
Na navyokupenda kipenzi unaga makuu, unaweza ukatoka kwenu ukaja geto kwa miguu. Niombe nipate hela nitakuoa suni tu.
Sasa Baba Levo ameposti hiki kipande alafu nakuja na kuweka emoji za kucheka sana. Sasa watu wametafasiri kwamba ni kama Baba Levo amedharau kipaji. Yaani ameona dogo hamna kitu hapa. Tafasiri haraka haraka ambayo watu wamekuja nayo baada ya Baba Levo kuposti hii video na kuweka emoji ya kucheka. It means kwamba kile ambacho Zuchu kakiona kuwa dogo ana kipaji, Baba Levo yeye anaona hakuna kitu hapa. Nikipita hapa kwenye comment section, kila mmoja ameongea lake kwa sababu kwamba kijana atumie huu upepo wake freshi, na hii ndiyo raha ya kuishi Bongo, kwa sababu kwamba uzuri wake anachokiimba kinaeleweka. So Baba Levo ondoa uchawi wako hapo. Yakaja akasema sema huyu dogo akiamua kuchukua kiatu cha mzee Yusufu ni dakika 0. Huyu akaja akasema toa Divoice saini hii mashine. Huyu akaja akasema kwamba Baba Levo tunajua huwezi kubali kitu ambacho wenzako wanakiona kinafaa.